Asifiwe. Tema yetu ya leo inasema upendo. Mwambie, mgeuke mwenzako, mwambie upendo. Mwambie upendo. Mwambie tena unanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwaka siku yenye inakuwaka ya watu wawili wawili, mimi naonaka wanapeleka na maua. Banaitaka ile siku gani? Saint Valentin. Ku Saint Valentin kila mtu anatafutaka wake. Kila mtu anakuwaka na boyfriend na girlfriend wake. Na bamarie banatokaka out wala banamletea cadeau. Amina. Saint Valentin kila mtu anakuwaka na wake wanapendaka. Ambia mwenzako na uko na mwana kupendaka. Mwambie bien na wewe uko na mwenye anakupendaka. Badada alo. Badada wako wafanye hivi. Beba shako na boyfriend na wafanye hivi. Amina. Kusema wanataka kuletea kaliua. Hakuionaga. Na kama uiona sirika, nasikia roho haiko bien. Upendo. Upendo ni nini? Upendo ni nini? Kuna watu wengi wanaingia ndani ya upendo lakini hawataki kujua upendo ni nini. Nani mwenye mrelation hapa? Mwenye penda. Acha niulize yeye hapa. Wewe. Nakupatia na micro. Sorry. Upendo ni nini? What is love?
Nikisikia nguvu
Ujibie tu haina shida. Jibie kitu unajua wewe, upendo ni nini?
sipata kusema ila tu wangu Mungu alituachiaka ya kabambi sana mdunia ni upendo.
Asema upendo ni nini?
Upendo selon mie inanishinda.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni nini? Unaweza kuwa na mtu anakupenda. Unaweza kuwa na mama yako anakupenda. Kama haujua signification ya ile upendo utacheza nayo na utakamata ya kawaida tu, haujue importance, haujue maana ya ile upendo. Kitabu ya Yohana sura 3 mstari wa 16. Msomaji mzuri mwenye kwa haraka sana tusomee. Bwana Yesu asifiwe. Inasema nini? Sura 3:16.
Sura 3:16 kitabu ya Yohana, tunasoma katika jina la Yesu. Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
hata akatoa mwana wake wa pekee,
akatoa mwana wake wa pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Tunawezekana. Mungu atubariki sana. Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee ili mtu akimwamini asifanye nini? Lakini apate uzima wa milele. Upendo ya kweli ni hiyo upendo ambao unampenda mtu vile iko. Unajua kuna wengine ni wadada, ni wakaka, wengine hawaona hawaolewe tu ndani mwao, upendo yao ni maendeleo. Kuna mwingine mtu anakupenda mama, jua anajua kafika kwako iko na kilo ya bunga, mepasipo ile kilo ya bunga hakupendi. Kuna wengine ni wamwizi, wanakupenda jua ile kenyoko nakyo, lakini hawayakupenda kwa kweli na kwa haki. Acha Mungu akupatie watu ambao wanakupenda kweli, ambao watakusupport mshida na muraha. Hapana watu wenye wakiangalia unalia wanakimbia, ukacheka wanakuya tu wapartage furaha na wewe. Batamaliza vyenye uko navyo na hawatakupa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna Wakristo wengi.
Wanashindwa kuona uso wa Mungu kwa sababu hawampendi Mungu. Tukiongea juu ya upendo, tunaongea juu ya upendo ya Yesu Kristo.
Come on.
Amen.
Amen.
Upendo ya Yesu Kristo. Waingereza wanazoea kusema God is good all the time. Amen.
Amen.
Kama tukisema God is good all the time,
Hallelujah.
wakati mwingine tunatakiwa tujue nguvu ya ile neno yetu tunasema. Kama tunasema Mungu ni mzuri kila wakati, eske tunajua importance ya ile neno?
Yeah.
Tunampenda Mungu? Uliza ndugu yako, unampenda Mungu?
Penda Mungu.
Muulize mwenzako, juu ya nini uko hapa?
Je, nini uko hapa?
Kuna watu wengi sana wanaingia kanisani juu wapate faida za kanisa, lakini hawakuingia juu ya kutafuta uso wa Mungu.
Come on.
Kuna wengine wanaingia juu wapate pesa,
Yeah. Hallelujah.
akikosa ile pesa anaacha. Kuna wengine wanaingia presence ya Mungu juu akamate baraka kwa Mungu. Baba niponeshe, Baba niponeshe, mimi nakupendaka. Eske roho yako inampenda Mungu kweli?
Yeah.
Wala unampenda juu akuponeshe?
Mm-hmm.
Unapenda Mungu juu ya interest zako, lakini roho yako haina wokovu na upendo ya kweli kwa Yesu kama vile yeye alivyokupenda.
Come on. Amen.
Watoto wa Mungu, kenye kinatuma Wakristo wanakuwa maskini ni kwa sababu hawana wokovu ndani mwao.
Hey, prophet.
Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza Mungu na ufalme wake, yengine yote itazidishwa.
Yatazidishwa. Amen.
Kutafuta ufalme wa Mungu ni kuamini ndani ya Yesu Kristo, kumwogopa.